Hali gani mtazamaji wa Mtwara Online TV, ni kukaribisha sana kwenye Nanyenjemanga na Nyenje Fani. Langu jina ni Amina Ali, na leo kwenye Nanyenjemanga tutazungumzia hasa changamoto za mtoto wa kiume pale inapotokea kitovu kimemwangukia kwenye maumbile yake. Kumekuwa na stori nyingi kwamba ikitokea mtoto wa kiume hii hali ikajitokeza, aidha huko siku za usoni asiwezi kuwa na watoto, lakini pia tiba zake kila mtu amekuwa akizungumzia tofauti kwamba wengine tiba ni hivi, lakini pia leo kupitia Nanyenjemanga na kwa kungu wetu Bi Mwanashulu tutaweza kufahamu hasa hii changamoto inapojitokeza tunapaswa kufanya nini tukiwa kama wazazi. Langu jina ni Amina Ali na kusihi sana usiondoke. Bi Mwanashulu, asalamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi taala wabarakatu.
Karibu sana kwenye jamvi letu la Nanyenjemanga.
Asante Javid, mlizoea za miaka na miaka.
Sasa Bi Mwanashulu, mada yetu ya leo kama ulivyoisikia, inapotokea mtoto wa kiume kitovu kimemwangukia, mwisho wa siku tunaambiwa stori nyingi kwamba huko mbeleni anaweza akawa asiwe na watoto na vitu vingine kadhalika. Lakini pia stori ni nyingi kwamba tiba ya mtoto wa namna hii wanakuambia kwamba ni lazima akutane kimwili na mama yake mzazi ili aweze kuondokana na hii hali. Kwa upande wako naizungumziaje Bi Mwanashulu?
Kitu hicho bwana Mwanashurumie sijakisikia na sijakiona. Ona yangu mimi kweli, mtoto kidondoka, mwanamme akadondokea, kweli ile inaleta athari, na athari ile si atafute mama mtu ya kuweza cha mama mtu akione mtoto ndo kiwe, hapana. Hicho nakaidi milele na milele, amina. Ila mimi hapa nimezaa watoto wangu 10, basi zaidi mimi watoto walikuwa wa kiume, wa kike ni watoto watatu tu, lakini hawa sita wote wanaume. Na kila mtoto akija, tumekuja mtoto mtoto na mwana unaneke hapa chinanyangukira. Yani kila mtu anasikia na anajua na kweli. Sasa kitu cha kwenda mpaka akuwe mtoto awe mkubwa. Mimi mwenyewe nina kijukuu changu kilifika sasa hivi hapa. Yule nilikuwa naye kadiri ninavyomuona kwenye kukojoa, amesimama hivi hivi anatoka. Kaambia huyu si bure, ipo namna na namna hii, tukimwachia si mtoto tena. Kweli tafuta wanyakanga wanaume, iliwachukua wapi? Libobe. Tena hata bwana wewe ndo namweka mafichoni tu, ningekutajia fulani. Kuja yule kufanya hayo, kumcheza, kuisha kufanya kila mbinu aliyefanyia huyo. Sasa lidume lima kuwena nayo ya mpaka upo yanakukoja makwedo. Au ya nyuma mwa bwana unatende hiyo. Lakini kipindi kile ilikuwa imilala imilala. Leo atapatikana mtu, mtoto ana hali hiyo, kuja naye kwangu hali hiyo hamna tatizo, na wala tafutu mama mtu na wala nini, hapana.
Hiyo sio kweli, wanasingizia.
Sio wanasingizia. Kama kuna mtu alifika huko na akafanya hayo yakawezekana,
Huyu tunasema shindikene.
bwana hata la kukuambia mimi hapa sina.
Sasa Bi Mwanashulu, kungwi wetu mwenyewe, ni madhara yapi mtoto wa kiume anaweza kuyapata inapotokea kitovu kimemwangukia kwenye utupu wake?
Ndo hayo wana kinaume anisi asimiki na wala tamaa tu. Hata mtu alikauchi pale ajui tu sababu gani. Na mtoto kinapodondoka kitovu Uwahi kumkuta awe makamo mpaka chilewa, hapana.
Sasa ndio imetokea mimi mama sijafahamu kwa wakati kwamba mwanangu kitovu kiliposhuka kimeangukia sehemu ambayo sio.
Sasa ndo kuna matatizo wakati wa kumpa wewe vile vitu ale pale pana kidogo ajenda ngumu, ambapo ajenda zipo zinazofanyika na watu, mtoto akapona. Msianze kukimbilia kule kwa mama, kimbilia kwa watu kama sisi. Mimi wallahi nakwapia hali hiyo mpaka hivi leo kusema ana miaka sasa 15 bare akawa bado yupo na mimi nimemfanyia muongo. Lakini watu wengine kipindi kama hii anaposikiliza ndipo anapogundua
Kwamba kuna madhara mtoto linapomwangukia kitovu.
kuna madhara haya na haya. Lakini sasa wananisikiliza mie, hiki kitu kwa mtoto wako, mwenzio, jirani, shoga, akikuelezea usinilazie damu, umweleze mimi nipo tayari.
Kumekuwa pia na malalamiko kwenye majumba yetu haya. Bwana, mimi mume wangu hana nguvu au vijana saizi hawana nguvu. Je, pia imetokana na swala kama hili la kitovu kudondokea sehemu ambayo sio, au kuna mambo mengine pia?
Madhali hukumlea weye na ujue, inaweza amepata aliyepata na yeye asijue, mpaka wanakuja kujieleza. Sasa unadhani huyu mdogo huyu bila kujua alivyokikojoa hata nkojo, hebu vua bukta hili chimilile, amekojoa ametia ndani ya suruali yake. Hata siku niliyekuwa nimegundua ndipo nikatengeza na unyago kabisa.
Sasa Bi Mwanashulu, tunafanya nini katika kuwanusuru watoto wetu wa kiume, taifa letu la kesho litakalotutengenezea kutuletea wajukuu, vilembwe na kadhalika? Tunawanusuru vipi na hii hali ili kuzuia ya mambo yasijitokeze na aibu kama hizo?
Ndio mtafute wakanga, wanyakanga wale wanaume. Hii mwanamke hawezi. Filiali dawa yake ndio hii. Dawa yake mwanamke unakwenda kuchimba, unaitwanga, unaanika, unaichunga na kwa laini, namtilia na kuku wake anamtafuna. Hiyo tiba tosha, yule anatafuna. Kama ameanza kutenda yeye, hapo wanaemba hapo bwana.
Zinaanza.
Aache. Hivi kitu kama hicho kumwachia mtoto umekijua. Ndugu yangu wewe mwa. Maana kitu kile mtoto akishindwa huna raha hata wewe mama. Hata kama wamemwambia mpe kitu hicho nasikia ndo mwisho hapo.
Bi Mwanashulu bwana, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Tumeweza kufahamu leo kwamba mtoto kitovu kikianguka tunatakiwa tufanye nini. Na mtazamaji wa Nanyenjemanga na Nje Pwani, bila shaka umeweza kumsikia bibi yetu hapa Bi Mwanashulu. Katuelezea kinaga ubaga na kutufafanulia hasa tunatakiwa tufanye nini inapojitokeza hali kama hii. Mimi ni wajibu wangu kukufikishia na bila shaka umeweza kufahamu mambo mengi leo kupitia Nanyenjemanga na Nje Pwani. Langu jina ni Amina Ali, hadi hapo wakati mwingine tena, chao.